Ya kuangamia kabisa, lakini bado ujasiri ulikuwa ndani ya moyo wake, akikiri ya kwamba hatakufa bali ataishi, akijua aliye upande wake ni mkuu kuliko dunia hii. Haleluya! Akijua aliye upande wake ni mkuu kuliko wao wanaomfuata.
Amina.
Usifikiri kauli ya sitakufa ilikuwa ina mambo mazuri, ilikuwa ina kila kitu. Nataka nikwambie, ilikuwa ni kauli ambayo inaonyesha huyu mtu alikuwa kwenye hali ya kufa, alikuwa kwenye hali ya kuangamia. Sasa haijalishi biashara yako iko kwenye hali gani, haijalishi uchumi uko kwenye hali gani, leo Mungu anakutoa kwenye hiyo hatari kwa jina la Yesu Kristo. Anaingiza uhai kwenye maisha yako, anaingiza uhai tena kwa jina la Yesu Kristo. Rabo shaka. Sasa hebu angalia, huyu adui anataka kumwangamiza, lakini yeye anajua ya kwamba sitakufa, bali nitafanyaje? Nitaishi. Maanake ilikuwa ni vita sio ya mchezo, ilikuwa ni vita ya kumweka kwenye hatari ya kifo. Inawezekana kuna hatari fulani unaipitia, inawezekana.